Brother Joshua makofi mazuri kwa kipindi kizuri ambacho natupea. Hii microphone sijui naelekea tu mahali pengine huko, ndio hii waya iwache kutudisturb hapo kidogo. Asante, asante. Thank you very much. Asante, asante Brother Joshua kwa kipindi hicho kizuri ambacho nakuwa nacho. Naona watu wamesimama, kwa hivyo wamengojea niwaambie waketi chini. Kwa hivyo naomba tu uketi chini. Na wakati unapoketi chini, nataka tusalimie mwenzako, mwambie karibu katika nyumba ya Mungu. Mwambie jisikie ukiwa nyumbani, jisikie ukiwa kwa baba yako. Mwambie jisikie ukiwa huru, wacha hofu, hapa ni kwenu. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Bila kutupa wakati, kwa majina naitwa Samuel Hinga ama Sammy Hinga. Kwa jina lingine unaweza niita Sami wa Gitemwe, kwa mitandao wananijuanga hivyo. Ni vizuri kujitambulisha jina ambao unajulikanaga sana ama ambayo ukiambia watu mtu fulani watamjua. Bwana asifiwe. Natumia jina langu lenyewe ni Sammy Hinga, lakini kwa mitandao najiitaka Sami wa Gitaa kwa sababu kuna wakati nimekuwa msanii na watu wakanijua sana kwa lile jina. Kwa hivyo pale kwa mitandao, hata kwa page yangu najiitaka Sami wa Gitaa. Kwa YouTube mahubiri yetu yanaonekana pale, na tunashukuru Mungu sana kwa kutupea nafasi ya kuhubiri injili dunia mzima. Wakati tumesimama hapa, injili yetu inazunguka duniani kote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa sababu ya hilo, kwa sababu ni Yesu alituamuru akatuambia tuihubiri injili dunia mzima. Na ninawaambiaga hii platform ama technology kukuja ni Mungu alipeana ili kile kitu alichosema kwamba tuihubiri injili dunia mzima itimie. Bwana asifiwe. Kwa sababu naweza shindwa kwenda Amerika, nishindwe kuingia Asia, nishindwe kuingia wapi, kama wale wanafunzi wa Yesu walienda kwingi sana. Although hakukuwa na usafiri mzuri ile wakati, lakini walipambana hata kama walikuwa wanapitia kwa bahari, walipambana sana kujaribu kufanya kile ambacho walichoamuriwa kwamba waielekeze injili dunia mzima. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunashukuru Mungu, asante kwa wale ambao wako katika mitandao. Mungu awabariki sana kwa kufuatilia mahubiri yetu ya Hekalu la Hema la Maombi. Tunapatikana hapa kama venye Brother Joshua amesema hapa katika The White Rock iko Eldoret. Kwa hivyo ukiuliza kanisa la Hema la Maombi liko wapi exactly, liko Eldoret, mahali panaitwa Langas, kwa ghorofa ya tatu, ghorofa ambalo linaitwa The White Rock Langas. Ukikuja utatupata pale, na kama uko pengine maeneo haya ya Langas, kwa sababu pia kuna watu wa Langas wanaona mitandao, wako mitandaoni, tunakukaribisha katika ibada zetu za Jumapili, na ukija hakika utabarikiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hema la Maombi. Sema amen ili wajue kuna watu wengine hapa. Utafanya wa mitandao waseme amen, lakini wewe husemi amen. Na yule ako mbali. God bless you. Mungu awabariki sana. Bila kutupa wakati, nataka kuingia katika neno letu la siku ya leo ambalo liko katika kitabu cha Methali 20, Methali 21 mstari wake 31. Methali 21 31. Na nitasoma kama venye Mungu ataniwezesha. Farasi huwekwa tayari kwa siku ya vita, lakini Bwana ndiye aletaye wokovu. Pigia Yesu makofi mazuri. Ati farasi, umesoma, sijui kama umesoma ama nataka turudie tena. Naona watu wameinama, kama uko na Biblia yako soma. Farasi huwekwa tayari kwa siku ya vita, lakini Bwana ndiye aletaye wokovu. Mimi najua tunashangaa kwa nini leo nimesoma maandiko ambayo inahusiana na farasi. Nitakupea hadithi kidogo tu kuhusu farasi katika Biblia, kwa sababu farasi inapoongelewa hapa na hii maisha ambayo tuko nayo, unaweza shangaa kwa nini farasi kwa hii maisha ambayo tuko nayo. Farasi kwa zile siku za kitambo ilitumika sana na iliaminika sana kwamba ni chombo kizuri sana cha kutumia kwenda katika vita. Lakini hii maandiko kuna kitu inataka kutuonyesha kupitia farasi, kwa sababu farasi ni mnyama ambaye haogopi. Farasi kitu ya kwanza haogopi panga, kitu cha pili haogopi moto. Ukimwelekeza penye moto hapo anaenda, afadhali apitie katikati, huwa haogopi. Ni mnyama mjasiri sana. Ni venye tu simba anakuwa amepewa nini sana. Sifa za simba ziko juu sana kwa Biblia, kwa sababu anaaminika kwamba ni mnyama ambaye yuko na ujasiri. Lakini farasi pia akitrainiwa, kunaonekana ni farasi ni mnyama ambayo haogopi, kwa sababu Vita za kitambo hakukuwa na gari, hakukuwa na vifaru kama hizi za siku hizi. Siku hizi wanajeshi wakienda vita wanatumia zile vifaru ambazo zimeundwa kwa njia ya kifahari sana, ambao pengine utasikia kwamba hiki kifaru hakiwezi penya risasi, hawezi kukilipua. Ile kifaru inaonekana kwamba ni chombo kizuri sana cha kwenda nacho katika vita. Lakini ule wakati wa zamani sana, farasi alikuwa ni mnyama ambao ndio alikuwa anatumika kama kifaru ama kama gari ya vita. Ukisikia tu mahali farasi, inamaanisha gari ya vita ambayo haiogopi. Watu walikuwa wanakatana, wanadungana na mapanga, na farasi yule ambayo uko nayo anaweza kufeza. Naona wale ni maadui, wako na mapanga, wako na mikuki, lakini anakubali kuelekea. Ukimwelekeza kwa wale maadui, yeye haogopi. Na katika hii maandiko niliposoma nikagundua Mungu anataka kunena nasi kupitia hichi kitabu ambacho kinaongea kuhusu mnyama anaitwa farasi, kwamba ni mnyama ambaye anaaminika sana kwamba ukienda naye katika vita utakuwa uko sawa, utakuwa umejihami vizuri zaidi kuliko ukienda bila hiyo mnyama. Na hapo maandiko ikasema kwamba heri, inasema kwamba farasi huwekwa tayari kwa siku ya vita, huwa anatayarishwa. Mtu anachukua muda wake, ama walikuwa wanachukua muda wao kuwatayarisha, wakijua tunaenda kupigana na nchi fulani mahali fulani. Walikuwa wanatayarisha wale farasi wakuwe ready. Kuwatayarisha ni namna gani? Farasi utapata kuna kamba zile ambazo wanafungwa ili yule ambaye anaenda kuitumia awe ako na ile uwezo wa kujishikilia vizuri, haezi anguka na ako stable vizuri. Wakati anapokimbia ako salama. Wakati anapopigana akiwa ameshika kamba ya farasi akiwa juu yake, mkono huu mwingine ndiye anatumia ile silaha yake. Ile ni ku make sure ile farasi inamshikilia vizuri zaidi akiwa katika vita, ama kumpa uwezo wa kujishikilia vizuri ili aweze kufanya ile vita ambayo ameenda. Lakini kuna kitu hapa imesema hivi kwamba Bwana ndiye aletaye wokovu. Hapo wokovu ambao unaongelea katika hii maandiko sio huo wokovu wa kuokoka, ile ya kuokoka mimi nimeokoka nampenda Bwana Yesu. Ni kuokoka, yani kuokolewa katika vita. Bwana asifiwe. Wakati vita zinapoendelea, huyu farasi ni sawa, ulimtayarisha vizuri na ulikuwa umemweka vizuri ili awe kwamba yeye atakupeleka katika ile vita, lakini ushindi ama ile kufaulu katika ile vita ni Mungu atasababisha uishinde. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hapa kuna ile nitasema namna gani? Kuna ufunuo huko ndani katika hii maandiko kwamba tunaweza kuwa na vile vitu ambazo tunazitegemea sana katika maisha yetu, lakini hata kama ni lazima tuvitegemee zile vitu, tunafaa tuweke Mungu mbele, kwa sababu kuna mambo hatutaweza hata kama tutaona ni kama tumejipanga vizuri zaidi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni sawa unaweza kuona kifaru ambacho likionekana ni kifaru cha kifahari sana, ni kifaru chenye hata hakipenyi risasi, lakini wacha nikwambie ukweli wa mambo, kama hautaweka Mungu awe ndio nguvu yako ama awe ndio ushindi wako, hautawezana ile vita. Kuna maandiko nimewahi soma mahali nikashangaa sana kwamba mtu mmoja wakawa wameenda wakimuwinda wakijua huyu mtu leo ndio tunaenda kummaliza, lakini kwa bahati mbaya ama mzuri, sijui tuseme ni bahati mbaya ama ni mzuri, yule mtu akawa amejua kwamba yeye anatagetiwa katika ile vita, akajificha kutumia mavazi yake, mavazi tofauti sio yake, aka make sure amevaa ile siku tofauti kabisa na venye watu wanamjua. Wale watu waliokuwa wakimuwinda, kuna mmoja tu alikasirika akasema, yule mtu mwenye nilikuwa tunamtafuta, kama ningempata ningemfanyia tu hivi. Akavuruta tu mkuki tu namna hii, akarusha mshale, ukaenda ukapata yule mtu ambaye walikuwa wanatafuta, na yeye akirusha hapo, unajua kwamba ni kwamba ule mshale unamwendea. Hapo nataka kukuonyesha kwamba hatari venye inakuwa imetukodolea macho, isipokuwa tu Mungu atulinde. Hakika kama venye maandiko inasema kwamba wanaolinda mji kama hawataulinda wakiwa ni Mungu ameweka Mungu mbele aulinde, ni kama ni kazi bure wanayoifanya. Hii maandiko inatufunulia mambo kama hayo kwamba tunaweza kazana sana, na sio vibaya kukazana, sio vibaya kufanya mambo yale ambayo unafaa ufanye ili uone kwamba unafanya kitu kizuri cha kukuprotect ama cha kufanya uendelee kwa maisha, lakini unatakikana ujue kwamba kitu ambacho unafaa kufanya zaidi, ufanye kila kitu yenye unafanya, panga farasi wako vizuri, mtengeneze vizuri, akuwe sawa kabisa, tengeneza yeye kwa kamba, funga yeye vizuri kabisa, lakini maliza na neno moja: hivi vita sio vyangu Mungu, ni vyako.
Na kuomba ukanipa ushindi. Mungu akiwa mbinguni atajua ni kweli umetengeneza, umejipanga, lakini umegundua kitu moja kwamba hii vita ambayo iko mbele sio farasi ambayo umeifunga vizuri itasababisha ushinde, lakini ni yule Mungu ambaye ndio Mungu wako ndiye atakayekushindania. Yeye ndiye atakayekupa wokovu, yaani yeye ndiye atakayekukomboa katika ile vita, sio kwa nguvu zako ama kwa plani zako ama mipangilio yako mizuri. Bwana asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Ni kweli hata biashara tunafaa tuifanye kwa bidii sana. Tunafaa tukue na bidii, kwa sababu maandiko haya haya inasema kwamba mvivu ama mtu mwenye hataki kufanya kazi, hata maandiko inasema afe na njaa. Lakini wakati tunapokazana na hii kazi, ipange vizuri kabisa. Make sure umepanga plani zako. Kama kuna idea uko nayo, by the way, kama leo kuna idea mwingine ameniambia ameipata idea mpya. Sitawaambia, atakuja kusema kuna idea mpya. Ukifikiria idea, hebu jaribu kuifanyisha kazi. Kwa sababu hauwezi jua Mungu atakuja kwa njia gani. Hauwezi jua Mungu ni wapi penye atakuja kabisa kabisa akupeleke kiwango cha juu zaidi. Hauwezi jua Mungu ameplani uanze nini kufanya nini na nini hii dunia ili siku moja upate ujipate kwa kiwango cha juu. Lakini kwa ile harakati zote maliziana na kitu moja: Jehova, mimi ni kujaribu ninajaribu, mimi ni kupambana na pambana, lakini wewe ndio utakuwa mshindi wangu. Wewe ndio utafanya mambo yangu hii dunia ifaulu. Wewe ndio utafanya mambo yangu. Niko na bidii. Hata watu wanasemaga niko na bidii sana. Kama mimi huwa watu wanataka saa zingine kunipa sifa na mimi huwa sipendi kupewa sifa kwamba niko bidii sana. Hiyo neno sipendi sana, lakini sio baya, lakini sipendi. Chenye mimi najua kama chenye naambia watu mimi ni Mungu ananipa ule uwezo. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukiweka iwe ni wewe, hiyo ni kama umekosesha Mungu heshima zake, wewe ndio unaonekana. Bwana asifiwe. Sinakwambia ile maneno ambayo watu wameifanya duniani, mtu akaunda meli kubwa akasema hii meli hata Mungu mwenyewe hawezi mzamisha. Naye haikuenda hata haikumaliza hata ifiki hiyo mwaka, hata miezi 6 haikuisha. Ile meli ya Titanic ikamezwa na maji katika ziwa kule ambacho ni kudipu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu yule mtu alikosa Mungu, akajiona yeye, akaona teknolojia ambayo ameunda hii kitu, hakuna kitu kinaweza sababisha izame, akakosa kuweka Mungu mbele. Hivyo ndivyo watu wengine wako pia, unaweza fanya mambo zako, upange farasi yako vizuri, uitengeneze, useme kesho ndio ninaenda vita. Upange kifaru yako vizuri, useme kesho ndio naenda kupigana na Al-Shabaab. Useme mimi kulingana venye nimejihami, niko na bullet proof mbele na nyuma kila mahali. Kifaru na gari ambazo natumia ni bullet proof. Usahau tu kwamba unafaa uweke Mungu mbele. Utapata zile vita umeenda na umekufa. Utapata zile vita umeenda na umeshindwa. Kwa sababu ni sawa ulijihami vizuri. Kujihami sio vibaya. Kwa sababu pia Mungu hapendi wajinga. Hauwezi enda vita na huna hata panga, huna kisu, huna nini. Lazima ukuwe umejipanga, umejipanga kabisa kupigana zile vita. Lakini je, umeenda zile vita ukiwa mpangilio wako peke yako ama kuna nafasi umempa Mungu kwamba Mungu anajua hata kama umefanya hayo yote ambayo umefanya kwamba Mungu umemweka mbele ili ajue kwamba ile vita sio wewe unajitambua peke yake, lakini unamweka mbele na Mungu ajue kwamba akiwa mbinguni kwamba wewe ndio tegemeo lake. Unajua Mungu anapenda kutegemewa sana. Hicho ni kitu nimekuja kugundua sana. Hicho ni kitu nimekuja kugundua sana. Mwangini pushi volume kidogo. Nasikika imejongwa sana. Unajua tulibadilisha ile setting ya pale ipe tu kidogo ianze piga kelele. Thank you very much. Bwana asifiwe. Mungu anapenda sifa. Na ninataka nikufunze na Yesu Kristo venye alikuja hapa duniani. Nataka uone unyenyekevu Yesu aliyokuwa nao. Siku zote Yesu alipokuwa akifanya mambo ya ajabu, alikuwa anamtaja Mungu. Kwa nini alikuwa anamtaja Mungu? Na yeye mwenyewe alikuwa ni Mungu. Na yeye mwenyewe alikuwa anaonekana ni kama yeye ndio mwisho, kama kila mtu angemwangalia kama yeye ndiye ni kama Mungu final. Kwa sababu Mungu huwa anapenda sifa na Mungu huwa anapenda unyenyekevu. Ndiposa Yesu hata akiwa amepewa uwezo kutoka uwezo wa kifalme ulikuwa mikononi mwake, uwezo wa kimbinguni wote. Sijui kama unajua kwa nini Yesu akapewa uwezo wote wa mbinguni. Kwa sababu Mungu akiwa pale mbinguni asipotumia kiumbe kama hiki ambacho alitumia Yesu Kristo. Unajua Yesu Kristo aliumbwa akawa ni mwili. 100% alikuwa ni mwili na 100% tena ni Mungu. Yaani akawa yeye ni mwanadamu lakini yeye ni Mungu. Ako kwa yote mbili. Na unajua Mungu huwa yeye mwenyewe hawezi kuja, atakuja aje? Na unasikia baba Musa alimwambia kumuona peke yake, akamwambia haitawezekana. Aliambia Musa kuniona peke yake ni kukufa, utakufa. Hiyo ni kumaanisha hakuna venye tutangoja Mungu tumuone ndio huyu. Mungu anatumiaga wanadamu hapa tu wenye unaona. Na ndio unasikia heshimu mwenzako, penda mwenzako, mpende, mpende. Hata maandiko inasemaga kama Mungu penda huyo kwa sababu Mimi haunioni, lakini yule unamuona. Mbona unataka kusema unanipenda, lakini wale ambao uko na wao hawapendi? Mungu siku zote anapofanya, for example, kuna mtu analala njaa mahali, ndio Mungu afikie huyu mtu, huyu mtu asilale njaa, anafaa atumie mtu mwingine. Na sasa hawa watu wa kutumika ndio hakunanga. Na wacha nikuimbie siri moja, sababu inafanyaga yule mtu mwenye anapeananga anapewa zaidi na Mungu ni kwa sababu Mungu yeye mwenyewe hawezi kuja kama ameshika noti ya shilingi 500 apatie mtu anunue unga. Lakini wewe mwanadamu, wewe mwenye uko duniani, roho wa Mungu ama spirit, kwa sababu Mungu ni roho. Tunasoma maandiko kila siku, tuelewe maandiko vizuri. Mungu ni roho. Kwa hivyo Mungu anaweza kuwa anataka kumpa huyu mtu unga, lakini anashindwa atampa aje, kwa sababu hawezi kuja mpatie hivi. Hata wewe ukiona 1000 inajileta yenyewe, sasa hivi for example ule tu elfu kanajileta kwa hewa unaangalia hivi, unaweza kuchukua? Hauwezi taka kuchukua, si ndio? Si utaogopa hata useme ni majini, kwanza utaogopa sana mpaka useme kwanza hata ni shetani hii. Hii ni demon. Ati imagine niliomba nikaomba nikaomba nikaomba, alafu ka 1000 nikaanza kukaona kwa hewa, kanakuja kananiambia, kwanza kananiongelesha, kananiambia nichukue, nichukue. Unaweza chukua? Si utastuka sana, utasema kai kwa maisha yangu tumeshia ya kokora. Hii ni ile majini ya Mombasa imeanza kunikuta. Ati noti kwa hewa. Sasa Mungu anajua kwamba hata hutavumilia vitu kama hiyo. That's why anasema tuwe watu wazuri ili atutumie. Kwa sababu Mungu akijua kwamba wewe akikupa fedha, ukisikia kuna mtu analala njaa, anajua utatoa zile fedha kumpatia yule ambaye anaenda kulala njaa. Sasa ina maana Mungu amepata mfereji ama kitu cha kutumia ili matakwa yake ama ile haja yake ya mtu yule asaidike iwezekane. Sijui kama unaona. Yaani amejua huyu mtu ninataka kumsaidia, yes, lakini mimi kama Mungu nina hata naweza unda noti original ya Kenya. Mungu anaweza create pesa ya Kenya na itoke ikiwa hiyo exactly original. Hata anaweza unda bundle ya 100,000 hivi akupatie, lakini hakuna venye itakuja peke yake ijilete, kwa sababu hata wewe mwenyewe hautaichukua, hata utaweza, hata utakuwa na amani by the way, hautakuwa na amani ati nilipata 100,000 inajileta hivi, ukaishika ukaweka kwa mfuko, hautaweza hata kuitumia, itakusumbua sana. Sasa Mungu anataka atumie mtu, lakini huyu mtu wa kutumika ndiye anakosekananga. Na that's why Mungu anaangalia, akiona wewe ni mtu ambaye wa kujitolea, wa kupenda kutoa, anamuona shughuli zako, anazipea breakthrough, anazifungulia milango, anazipa kibali ambacho sio cha kawaida. Unapata mnafanya kazi moja watu karibu 50 mahali, lakini wewe peke yako kwa hiyo area wewe ndio unauzana sana kuliko watu wengine. Na ni same same thing, hata pengine wewe ndio uko mahali kama mahali pengine nilienda Nairobi, nikapata jamaa fulani anachinjaga nguruwe karibu 8 kwa siku, na yeye ako mahali ndani bwana, unaingia kwa corridor ndani kabisa, na kuna buchari zingine zinachinjwa bado nguruwe hapo na bado zinapika kama yeye, zinachoma kama yeye, lakini watu wengi, karibu watu wote wanaingia kwa hiyo corridor, wanaenda huko nyuma. Jamaa anataka, nilisikia anataka nguruwe zaidi ya 10 kwa siku kuchoma. Na ukisikia mtu anachinja nguruwe karibu 10, usicheze leo, huyu mtu anaingisha karibu 100,000 kwa siku ama zaidi, 100,000 per day. Uniambie huyu mtu kwa mwaka mmoja anakuwa na pesa ngapi? Unaona ni mtu ambaye, lakini ni mtu milionea, mtu mkubwa sana, lakini yeye kwa kazi ya kawaida ndio ukiangalia huwezi dhania anapata pesa, lakini mtu anaingisha karibu 100,000 per day, per day. Na ni mtu simple tu. Ukimwona wewe utadhania hoteli na nyama. Kwanza hata pengine ukiona ni kama hata sio kasafi sana, ni kama hata kameparara kidogo, sio hoteli ya kifahari penye unafikiria ati lazima hoteli iwe ya kifahari. Kuna watu wanapata pesa hata sio hoteli ya kifahari kama zingine unaona huwa ati zile unapata hata hiyo ya kifahari haingishi pesa kama yeye, anapata pesa kuliko mtu mwenye wako na hoteli yenye unadhania hiyo ndio inaingisha zaidi, kwa sababu kuna kibali fulani amepewa na Mungu. Mungu anaweza kukusababisha hivyo. Unapata nilikuwa naona watu wanapita zile zingine wanaingia huko nyuma, nikajiuliza, yaani huyu mtu yeye ako mbali kuliko wengine, lakini makastoma wanataka tu kwenda huko kwa huyo. Kwa nini? Kumaanisha kuna kibali ako nacho, kuna kitu amepewa extra. Hawa wote wanauza nyama ya nguruwe, lakini zinawachwa, wanapita, wanaenda ndani kabisa. Hiyo ina maana hata kumbe sio lazima, ni vizuri Yesu kutafuta kama ni duka, tafuta mahali mimi hapa tafuta ndani sana, lakini kumbe kama uko na kibali hata unaweza iweka mahali ndani na utapata watu wanakuja mpaka huko, wanapita wengine wote na wako nazo pia kama hiyo tu yako, na wanakuja kwa hiyo duka yako, kwa sababu wewe sio wa kawaida. Kuna kitu Mungu anakufanyia ili iwe tofauti na wengine. Nikakueleza hivi, wakati unajitolea, wakati Mungu amekusoma, amejua wewe ni mtu wa kujitolea, wewe ni mtu wa upendo, kwamba mtu hawezi kukulilia anaenda kulala njaa na uko na pesa ambayo unaweza mpatia aende kununua hata unga peke yake.
Mungu akigundua kwamba wewe ni mtu wa hiyo roho, ana making sure anakupea zaidi, kwa sababu anataka watu ambao wanapitia maisha mazito kama yale, wakikupata at least wasaidike. Lakini akigundua wewe hauwezi, sasa anashinda anakupea nini? Kwa nini nimpee mingi? Na hata akisikia kuna jambo kwa kanisa watu wanafaa simame nalo, hatatoa. Na kwa sababu kwa hii kanisa ya Hema la Maombi sitaenda mimi mwenyewe nipeane shilingi 1,000 ambayo nilikuwa nataka ifike. Sasa hata nampea nini? Kwa hivyo hakuna haja. Lakini akiona kwamba huyu nikimpa, kama kuna mahitaji hapa kwa hekalu la Hema la Maombi, ama kuna jambo linaendelea hapa ambalo linafaa lisimamiwe, huyu nikimpea hii pesa itafika. Kwa hivyo kitu ambacho nitafanya, nitabariki kazi yake. Ukibarikiwa kwa kazi yako, Mungu anajua automatic kile ambacho kitakuwa kinahitajika, either ni kwa kanisa, either ni mtu alikuwa anahitaji msaada, anajua kitafika. Kwa sababu gani? Already amekupea na anajua uko nacho na anajua wewe hautakuambia. Kwa hivyo inasababisha Mungu anaenda zaidi. Unaweza pata mambo yako inanyoroka zaidi. Unashindwa kwa nini wewe ndio unauzaga peke yako? Watu wanasema ni kugumu, watu wanasema kumekauka, lakini wewe tu kuna venye wewe unauza tu sana tu. Yaani wewe hata ujuangi kukiwa kumekauka. Kuna mtu hata unaweza kumwambia sasa hivi uchumi ni mbaya, changae na wewe. Uchumi ni mbaya. Hata wakati wa corona, wakati watu walikuwa wanasema leo tunapitia maisha magumu, kuna watu walitajirika tu ya wakati. Unapata mtu anapata pesa hata kuliko miaka zingine. Yaani ni kama ndio milango yake imefunguka. Na nyinyi mnasema ni shida kubwa nayo. Kwa nini kuhapenia mtu kama huyo? Kwa nini huyo mtu anapendwa na mambo kama hayo? Kwa sababu kuna kitu Mungu anafanya ndani yake. Yule mtu kuna venye Mungu amemwangalia, anaweza jua anaweza fanya kazi na yeye. Anaweza jitukuza na yeye. Anaweza fikisha msaada wake kwa watu ambao wanataka msaada uwafikie. Mungu anakufanyaga uwe kama minister. Minister huwa anapewa pesa, lakini pesa zikwake ni zake, sio zake. Anapewa pesa mingi sana. Lakini kwa ile harakati unapewa pesa mingi, unapewa ili kile Mungu, kama Mungu alikuwa ametarget mtu fulani anafaa msaada, kuna mtu fulani, kuna kanisa fulani linahitaji, kanisa la Hema la Maombi linahitaji mtu mwenye anajitolea zaidi. Na kwa sababu huyu naona anaweza kujitolea kulingana na moyo wake, huyu mtu amekuwa akiingisha kwa siku 1,000. Na kwa sababu naona anang'ang'ana nako kwa 1,000, anajaribu anatoa kama 300 ama 400, anabaki ni kama hata hana. Wacha huyu mtu nimuongezee, at least nimpe kama 3,000 ama 4,000, ndio at least hata akitoa hii pesa yenye anatoanga, at least abaki na kitu. Kwa hivyo hiyo ni kumaanisha Mungu anakuboost. Kwa hiyo harakati ya kubustiwa, utapata wewe mambo yako ukienda kuuza, kama ni kuuza unauza, unapata unauza zaidi. Sio tunauza kwa sababu unajua biashara, lakini kuna kibali unapewa na Mungu kwa sababu anajua target yake ya kwamba kuna mahali anataka papate msaada, anajua wewe tu ndio utatimiza. Kwa sababu yeye hatakuja, hataweza, anaweza fanya hivyo. Nimekwambia anaweza. Mungu anaweza. Anaweza kuileta ijilete na ikuongeleshe. Si kina Musa waliongeleshwa na Mungu bila kumuona? Wakati alikuwa anaona moto ukiwaka, aliongeleshwa ama hakuongeleshwa? Hiyo ni kumaanisha Mungu ako na uwezo wa kuongea. Anaweza kuja hapa na atoe sauti, unaisikia lakini haumuoni. Ako na uwezo wa kuchukua kinoti kikuje tu kwa hewa hivi kisimame kikwambie, hebu chukua hiyo noti, chukua hiyo noti, na unaona uko na njaa sana, chukua, enda nunua unga. Lakini wewe kama anasema kumuona peke yake tutatuka, hata wacha kumuona, hata kuna vitendo zingine hawezi tufanyia kama hiyo. Anajua tutakufa na stress. Kwa sababu tabia ya watu, mimi pesa zangu zinakuja kwa hewa, ninazichukua. Watu watakwambia wewe ni wa shetani, wewe ingie Illuminati wewe. Pesa inakuja na unachukua kwa hewa. Unaona kwa hewa hivi ikakuja hivi ukashika na ukachukua na ukaenda kununua unga na ukaenda kupika na ukaanza kunywa ngima wewe na ukila ukakula mpaka ugali yenye ya pesa yenye ilikuja peke yake ukaishika hivi. Wewe uko na demon wewe. Kuna demon zinakutembelea. Hakuna watu wenye watakwambia kwamba ni Mungu, hawatakubali. Na sijui kwa nini watu hawakubali Mungu anaweza kufanya vitu kama hiyo. Mnasahau kwamba hata shetani anakuwa na spirit, naye Mungu pia ni spirit. Kwa hivyo ile kitu ambacho nadhania ati shetani pekee yake ndiye anafanya, pia Mungu ako na uwezo wa kukifanya. Lakini Mungu anakosa kukifanya kwa nini? Kwa sababu anaona haifai. Mungu hataki kukupa stress. Anataka huyo mwenzako, anataka huyo mtu mwenye ako hapo akuwe mtu mzuri, akuwe mtu wa kujitolea, yeye amfungulie milango. Aseme huyu mtu badala ya kuuzaga shilingi 1,000 atauzaga 5,000, kwa sababu ile 5,000 hata sio kama yake, ni kama nikimpea karibu nusu ya hiyo pesa ni ya kupeana, na atakuwa amefikisha kitu ambacho nitaka kifikie mwenye nitaka kimfikie. Sasa usiwahi kuuliza kwa nini watu wengine wanabarikiwa kuliko wengine. Hata sio kubarikiwa, ni kupatiwa, wanapatiwa ili iwe njia moja ya Mungu kufikisha message yake ama msaada wake kwa watu ambao walifaa wapate msaada. Bwana asifiwe. Tukishajua hivyo tunaweza kuwa watu wa kujitolea kwa kila jambo ambalo tunapata liko mbele. Kwa sababu Mungu sasa zingine huwa anaangalia na kosa kabisa. Lazima nikipatia Mwangi kuria ciothe. Nikipatia Sami, shughuli zenye ako nazo kwanza saa hizi Kuna shughuli za mamilioni hata kumbuka hata kulipa. Nikimpatia milioni 1 anasema shida yake ni ya 1.5. Kwa hivyo hiyo itaisha na aanze bado kuniitisha 500,000. Kwa hivyo hiyo simpei, siwezi mpatia saizi. 1 point milioni nimpee huyo hatatoa, hatasaidia. Nilikuwa nataka asaidie. Kuna mtu anapitia shida ngumu sana. Ningempea milioni 1 at least kama ninaweza jua naweza peana hata kama 100,000 kwa mtu fulani ningempea. Lakini kwa sababu mtu nikimpea kwa anajifanya kwa mashida sana juu. Sasa yeye anafanya shida yake ndio main, atatumia yote na mpaka anidai nyingine. Kwa hivyo sitampea. Anaruka. Sasa huwa anajaribu kutafuta, kutafuta na kupata mtu mwenye ni mtu wa kujitolea inakuwa ngumu sana. Na ile secret ambayo watu hawajawahi jua ni kwamba maandiko yenyewe inakuwa imesema, hebu jitoleeni kwa kazi yangu muone kama venye mlijaza, muone kama mimi sitajaza mpaka yangu imwagike. Lakini watu hawaamini, hawajuani ni aje. Unajua watu wanadharau Mungu kwa sababu mambo ya Mungu ni mambo ambayo inaingia kwa masikio, sio kitu ati utapewa kama ugali kule, ndio hiyo ninaikula kama lollipop ama ninaitafuna. Siku hizi unajua kuna switi zimekuja zenye unaweza tafuna, sio sasa sio ile ya kumumunya, unatafuna. Eh? Kama ingine inakulaga siku hizi inaitwa nini? Mr. Tattoo, Mr. Tattoo ama ni kitu kama hiyo. Ni sweet lakini badala utafune ni kutafuna unatafuna. Kama mambo ya Mungu ingekuwa mtu anaitafuna hivyo ndio watu wengi wangeamini. Lakini kwa sababu mambo mengi ya Mungu inakuwa ni ya kusikia na masikio, watu wengi huwa inawasumbua. Mtu anaona ni kama madori. Ni kama madori. Kwa sababu hii ati nimeambiwa nijitoe. Sasa ile 10,000 yangu niende ning'oe karibu 3,000 4,000 ili nipatiane kwa kazi ya Mungu. Hapana. Hii nitaharibu hesabu zangu. Unasahau kwamba unaona hiyo kazi yako yenye unaifanya, unaona hiyo shughuli ambayo unaifanya, unaona target yenye unakuwa nayo ya maisha mazuri na ya juu, sio bidii yako itafanya ufike kwa hiyo, ni Mungu atasababisha. Na Mungu ataisababisha namna gani? Baada ya kukutambua katika roho yake, aseme huyu mtu sio wa kawaida. Huyu mtu hata kama ni kujitolea, amejitolea sana, amekazana sana, amepambana sana, huwa anajaribu kunifurahisha sana. Na kwa sababu ya hiyo, miaka yake yote nilikuwa nimemhesabuia yeye atakuwa mtu wa 500, 500, 500 mpaka akufe. Lakini kwa sababu ya roho yenye ako nayo ya kujitolea na kupenda na kunipenda na kuniamini, nitaboost maisha yake, wacha nimrukishie aanze kupata ka 5,000 5,000, at least afike kwa 5,000. Ndio hata akijitolea, hata ajitolee 2,000 ama ajitolee kama 2,000, at least atabaki na tatu. Kwa hiyo tatu afanye mambo yake afaulu. Na Mungu akosea anajuanga, lakini kuna wenye wananyang'anya Mungu. Kuna wenye huwa wananyang'anya Mungu. Kuna wenye wanaaminia mpaka Mungu na bado wanamnyang'anya. Si unakumbuka mjamaa kama yule alikuwa anaitwa Anania ama alikuwa anaitwa nani? Akasema vizuri, yeye mwenyewe akajitolea. Kama sasa hivi mimi nisimame niseme, unaona ile nyumba yangu ya kifahari ile nimejenga pale, nataka niuze shilingi milioni 10. Kwanza hiyo ni ya pesa mingi. 10 million niuze. Nikiuza 10 million, nataka nilete kwa kanisa 5 million. Nilikuwa nimewambia nataka hii kanisa ikuwe kubwa kabisa. Nitatoa 5 million, nataka tu nibaki na 500,000. 5 million. Baada ya kuuza tu, ukiuza hivi, kitu ikushike ianze kukupea plani zingine. Naweza kuambia hii, lakini hizo pesa ni mingi, naweza peanaje hizo pesa zote? Eh? Na unajua hiyo ndio kitu inafanya watu wasibarikiwe. Ninakwambiaga siri ya kubarikiwa ni kidogo sana. Iko ni kidogo sana. Kutimiza tu na kuwa mwaminifu kwa Mungu, hiyo tu. Sasa hata ukiomba Mungu hata kama ni milioni, umwambie Jehova nataka milioni kwa maisha yangu. Na nakwambia usiombe vitu ndogo ndogo. Mimi sijui nitakufunza mpaka lini. Wataka kuomba pesa kidogo kidogo. Na nakwambia jifunze na mimi. Mimi nimeomba na nimeomba na nimeomba na nimejua kuomba vitu kubwa kubwa na nimepewa. Wewe ni mshuhuda, kuna wengine mashuhuda hapo wanajua maisha yangu. Nikiwa mtu wa chini na sasa hivi wanaangalia chini. Ai, ameruka aje hapo? Hapo ameenda sana bwana. Mambo ya mamilioni tulikuwa tunaye hapa. Sasa hiyo inategemea na maombi yako. Jaribu kuomba Mungu vitu kubwa juu yeye anapeana. Lakini na wewe itabidi upeane ahadi zenye unampea. Kuna ahadi unamwambia mimi Mungu ukinipa milioni kwa huu mwaka ama baada ya muda ambao sio mrefu, nimekuhakikishia hekalu la hema la maombi, naona kuna vitu vingi hakuna bass speaker. Naona keyboard ni kale kadogo, hata kaka keyboard ni kadogo sana. Naweza taka kununua ile keyboard ya hii ni ya 35,000, naweza kununua keyboard kama ya 150K. Mungu ukinipa 1 million, naweza amua kwa kanisa, naweza amua nitoe 300,000 ndio nikuonyesha mimi sio wa kawaida. Unajua Mungu akuwage ni mjinga. Mungu anaweza kukuangalia hivi aone chenye umesema, aone ni kama unaweza timiza, na anaweza amua kukupea juu ya hiyo. Utapata tu mambo yako imefunguka, imefunguka, upate tu mambo zako tu zinasonga, unashindwa. Watu bado wanashindwa, huyu mtu kwani alifanya nini? Kumbe ni Mungu anataka kukufikisha kwa ile kiwango chenye ulisema, ili angalie, ulisema utatoa 300,000. Je, utaitoa? Baada ya watu wengi sasa penye unaletiki Mungu dawa mpaka Mungu anakasirika, ni kwamba baada tu ya kupewa tu plani zako zinaanza kuwa mingi kuliko pesa zenye umepewa. Ulikuwa umepewa 1M na ulikuwa umeahidi. Lakini baada ya kupewa 1M unaanza kuipigia hesabu, unaona hata haitoshi.
Sasa hapa kulingana venye imefika, nikinunua plot 500,000 kujenga hata itatosha. Wacha nimwage mawe kwanza ya 500,000, kwa sababu 500,000 haitajenga nyumba ya maana. Unajua 500,000 haita ina nyumba. Usidhanie tunaweza jenga nyumba ya kikubwa sasa ya 500,000 ni pesa kidogo sana. Kwa hivyo utapiga hesabu useme wacha ninunue mawe na changarawe nimwage hapo, alafu baadaye Mungu akinipea kitu kama 500,000 ndio nimalizie nyumba yangu. Umesahau ama hujasahau chenye uliambiana na Mungu? Umesahau ama hujasahau? Uko laini moja na Mungu ama mmepoteana? Na hapo ndipo unapatanga kitu kimehappen. Unatukia juu umekasirisha Mungu. Unatukia serikali ikiwa kwa ofisi yake inaanza kufanya plani ya area ya kwenu. Kidogo kidogo unapata kulingana na penye mambo amechora, unapata mambo inapitia kwa nyumba yako. Penye tu ulikuwa, penye tu plot ulinunua tu, kanapitia hapo, wanasema hapo ni barabara. Vitu zingine hazihapeniki ati kibahati mbaya, zingine ni Mungu anakuwa anataka kunyorosha watu. Kama hujaijua, zingine sio za kawaida. Zingine sio za kawaida. Ni Mungu anaangalia kwamba umejifanya mjanja sana. Hata anaweza ngojea mpaka ujenge. Ukishakumaliza kujenga, hata akupee pesa kabisa, aamue hata alikuwa ameniomba moja, nitakupea 2.5. Wacha nimpe 2.5 nione. Hata alikuwa ameniomba moja. Si unasikia na yeye ana ukimuomba anaweza mpaka fanya ili itiririke, si ndio? Si ndio? Hata pengine ulikuwa mtu wa kujitolea, kwa hivyo atataka kutimiza andiko lake kwa sababu anasema anaheshimu neno lake kuliko jina lake. Sasa unajua ndio aheshimu neno lake kuliko jina lake, ulikuwa umemwomba moja, aheshimu neno lake kuliko jina lake. Anaangalia anasema kwa maandiko yangu ninakuwa ninasema hivi, utakapofanya kitu kizuri unifurahishe, na mimi nitakubariki na nitakujazia hadi itiririke. Kujazwa hadi itiririke, unajua ni neno lake, kutiririka. Hiyo kutiririka unajua pia kuna kitu ameongeza juu ya hiyo kujaza. Kwa hivyo sio kujaza peke yake. Kutiririka inamaanisha akupee zaidi ya yenye ulikuwa umeomba. Kama ulikuwa umeomba milioni 1, akupee 2 ama akupee 3. Sasa na wewe utaona mambo imefunguka, useme yes. Sasa mimi penye nimefika hata Mungu hawezi ninyang'anya kwa sababu najua niko kwa account. Unajua unaweza jiangalia kwa account useme basi nimefika 3M. Ah, mimi sasa hata vile nilisemaga hapa hakuna mtu anaweza kunitoa hapa sasa. Sasa ni kwa plani zako unaanza unanunua plot, unajenga kanyumba kasipo ka 2 milioni. Unajua 2 milioni ni kanyumba kasipo, sio nyumba ya nguvu sana, lakini at least ni kanyumba kazuri, kadogo kazuri. Ukimaliza tu kujenga hivi, ulishasahau kila ahadi ulikuwa umeambilia Mungu. Ulishasahau. Utapata tu serikali imeenda kukaa. Na wacha nikwambie, serikali haina ati hata wewe unasikia ati sijui barabara imepita hapo. Si ati zingine zilichorwa hizo miaka ndio unasikia ati miaka mingi. Ati nadhani ni wakati wa mbeberu ndio zilichorwa. Hakuna, zingine zinachorwa tu ukiwa hivi venye huko. Zinakaliwa ofisi chini, wanasema hapa hivi, unaona hapa penye nini? The White Rock imepita hapo hivyo. Hapo hiyo barabara tunaona map yake kulingana na penye tunataka itokelezee. Hapo itaingia vizuri sana, unapata plot yako iko hapo na ulijenga. Na ulijenga mpaka na pesa za Mungu. Pesa za Mungu zenye ulikuwa umemdanganya kwamba mimi ukinipa 1 million 300,000 napeleka kwa kanisa la hema la maombi, nitabusti hiyo kanisa. Sasa ulienda kwanza siku hizo, hata siku hiyo sasa hata ukuji kanisa. Ulianza kujipea klasi ukasema hema la maombi hata ni kidogo. Mimi nataka niende kanisa moja ya kifahari yenye iko na vioo kando kando. Mimi siwezi enda hema la maombi, kidogo sana hiyo. Sasa kwanza umedharau. Unajua Mungu anachukia sana kudharau. Unaona ukidharau, kudharau tu. Wakati umeangalia tu mtu hivi umedharau. Umedharau. Penye uliombea ni hapa, Mungu amekutimizia ukiwa hapa, lakini umeanza kuona kwamba value ya hapa iko chini kuliko wewe umeenda juu kuliko hapo. Sasa hiyo ni madharau na Mungu anaionanga. Kwa hiyo Mungu asahau. Mungu ako na system kama zenye unaonanga ziko duniani kwamba kitu ikiwekwa kwa kompyuta kama saa hizi ukose kulipa deni ya wenyewe inawekwa kwa kitu kama CRB. CRB inakukumbuka ukienda kila mahali kuomba loan wanakuitishaka hebu ID namba yako, wanafinya. Unapata inawaelekeza kwa CRB inawaambia huyu mtu huwa anakopa na halipi deni na kuna mahali amefungiwa. Kwa hivyo kama ulikuwa umekopa kwa inaitwa nini? Kwa Dialog. Kama ulikuwa umekopa kwa Dialog ukasema hii nimeichukua na simu sirudishi. Unapata pale wewe umeenda kwa mahali pengine tofauti, umeenda kwa Equity Bank, wakifinya ID number, unaona Nyambura ni Shiro huyo, ndio huyu Shiro. Wanakuona, wanaangalia. Inawaambia Shiro alikopa loan kwa Tylock na hakulipa, na tayari ako kwa system ambayo inasema hafai kupewa loan mahali popote. Hoi. Sasa Mungu ako hivyo. Huwa anakuseti kwa system zake. Anajua huyu ni mkora. Aliniambia vizuri sana, nikimpa 1M atanitolea 300,000 kwa kanisa kwa heshima. Akasema hiyo kanisa itarembeka, maspika na mabesi na manini zenye hawakuwa nazo. Hema lenye walisema watakuwa na hema kubwa ya mega tent, at the end atanunua. Nimempa hata sikumpa M moja, nimempatia zikiwa tatu.
Lakini hata ile 300,000 hata baada ya kumpa milioni 3 hajatoa. Anakuplania na yeye anajua, na wewe utajua hujui. Anaingia kwa ofisi ya serikali. Majamaa wakiwa kwa ofisi za serikali wanaanza plani zao, plani zao, plani zao. Wanaanza kuchora map. Map sikudanganyi, itapitia kwa nyumba yako yenye umejenga hata haijamaliza mwaka. Alafu kileta kisirani unaenda unaambiwa wewe ulinunua kwa barabara. Na sisi tulikuwa tumenunua kwa barabara. Usidanganywe na watu zote zinakuwa zimenunua kwa serikali. Kwanza kama haitaki kulipa, inawaambia mlinunua kwa barabara. Ama ulinunua kwa kiwanja ya Polytechnic. Ati hiyo shamba ilikuwa ni shamba ya serikali, ilikuwa imebakishwa kwa sababu ya jambo fulani na fulani. Unajiuliza wakati ulikuwa unaenda kutolewa title deed, mpaka uko na title deed. Title deed itakuwaje shamba kwamba ati kwamba ile ilikuwa ni shamba ya serikali na serikali ndio ikupea title deed tena? Kwa hivyo kwa ufupi ni kunyang'anywa na nyang'anywa. Utanyang'anywa iende tu hivyo, ipotelee hivyo. Hivyo ndivyo Mungu anafanyaga wale watu ambao sio waaminifu. Na ujichunge sana usiwe kwa hiyo laini. Kwa sababu ukiwa kwa hiyo laini, chenye unaomba miaka mingi utakuja kupewa uishike uone ndio hii. Lakini itakubokonya, itakutoka mpaka yani, na unajua mtu ukifanywa hivyo hata unaweza kuwa wazimu. Hapo ndipo unapata hata watu wengine ukiona wakiwa wazimu, wachana tu kusema tu ni watu tu hivi hivi ama ni watu maskini. Mwingine unaweza pata alikuwa mtu mzuri, hata alikuwa mtu wa nguvu sana, pengine kuna kitu kama hiyo ilimtendekea, kichwa ikaruka. Akawaza akawaza mpaka akafika mwisho. Aamini kwamba Mungu alikuwa amempa uwezo mpaka wa kujenga nyumba yake ya kukaa, alafu imekuja imebomolewa na imesemekana ni barabara na hakuna kulipwa. Unakuwa kwa nini ulikuwa unanunua kwa barabara? Ukienda kwa kanjo huko kuangalia map unapata yenyewe imechorwa kwamba hapo ni barabara. Na ukweli wa mambo ni kwamba ni mambo ambayo imetengenezwa tu juzi na imewekwa kwa system. Si ati ni wakati wa mbebero ilitengenezwa, imetengenezwa tu juzi ukiwa, lakini kwa bahati mbaya imepitia kwako. Na kama ungekuwa mcha Mungu mzuri, kama ungekuwa mcha Mungu mzuri, ungepata plani kama hizo zimepangwa, lakini upate hata kama kuna kaspidi kalikuwa anataka kujaribu kuja kupitishia hapo, unapata mwingine amesema hapana, hiyo barabara hapo hapana, hiyo barabara hapo haimachi, hii barabara naona tuichukulie hapa kwa, unaona hapa nyuma ya Polytechnic, pengine ulikuwa umechukua hapo, unaona hapa Polytechnic nyuma, hiyo barabara ikipita hapo nyuma icross mpaka pale, hiyo barabara itakuwa perfect. Kumbe wewe ndio una spirit yako ya kuwa mtu mzuri ndio inawafukuza wasipitie hapo penye ulikuwa na plan, wapitie kwingine tofauti. Lakini kama spirit yako ni mbaya, wewe ni mtu mbaya mbele za Mungu, Mungu mwenyewe ndiye anasababisha. Ana make sure itapita hapo. Sasa urudi niambie, ni afadhali kuaminika kwa Mungu ama afadhali kuwa mkora mkora? Si afadhali kuaminika. Mimi naambia Mungu sana. Huwa nawaambia kama kuna mtu anapenda kutubu mara mingi nakwambia Mungu nisamehe kama kuna jambo nimeongea ama nikatenda, nisamehe. Tafadhali Mungu nisamehe. Kama kuna mahali nilikuwa nimekuahidi nitakupea ila sijatoa. Tafadhali Mungu nisamehe na nitang'ang'ana sana nilipe hiyo deni yako. Na mimi huwa nalipa. Mimi huwa najaribu sana nilipe. Sitaki mchezo na Mungu kwa sababu najua Mungu design zake za kufanya kazi. Wewe unaweza dhania umekuwa winner lakini ujipate wewe ni loser. Bado ako na wewe mpaka tu hakuachi. Mtapelekana mpaka make sure amechukua chenye alikupatia, na alikuwa amempatia mpaka imemwagika. Ilikuwa imetiririka kwa sababu hata hukuwa umeomba kama hiyo. Uliomba kidogo akakupea mingi kuliko ile uliomba. Lakini ukadhania ni ujanja yako. Ukaanza kusema hapana, hai bwana. Mimi hapa nikuangukia, niliangukia. Unaweza semaje hapa ni Mungu na mimi niende sijui nikafanya nini nini, nikaangukiwa nikaambiwa mimi ndio nimeshinda hii pesa ya milioni 3. Hapa hakuna Mungu bwana, hapa ni mimi nikuangukia. Eh? Eh? Hebu ambie, sema tu kwa kinywa chako, Mungu nisaidie. Nifanye kulingana na mapenzi yako. Nisaidie. Nisiwahi ingia laini yako ya kukukasirisha. Nisaidie kuaminika mbele zako, ili ninapokuomba lolote unipee, kwa sababu utakuwa umeona moyo wangu utatekeleza kile ambacho nilikuwa nimekuambia.
Umetekeleza
Alafu jambo lingine, Mungu mwambie Mungu, ninakuomba siku yoyote nitakao kuomba kitu na nikuahidi, utakapojibu ombi langu usikubali nisahau kile ambacho nilikuambia.
na kuomba utakapojibu
Badilisha moyo wangu ukuwe moyo wa kukumbuka chenye nimekuomba, ili utakaponipea chochote chenye uliniambilia, rudia, nipate kufanya kama vile tuliagana, ndio tusikuwe na vita na wewe kwa maisha yangu yote.
lisha moyo wangu uwe moyo wa pate kufanya
Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.
katika jina la Yesu. Nimeomba na kuamini. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Mungu ukimwamini na ukikaa ukiwa mtu mwenye uko na roho ambayo imebadilika na moyo ambayo akiuangalia na kuambia yeye huwa anajua sana.
Duniani siku moja akaangalia hivi akaona mtu mmoja tu anaitwa Nuhu. Akaona huu mtu ni mtu mzuri naweza tumia. Na akamwambia mambo mawili matatu, akamwambia fanya hivi na hivi. Tengeneza safina, ambia watu watengeneze safina kwa sababu nimekasirika na dunia, nataka nimalize dunia yote. Sitaki hii watu tena. Na wenye watakubali, kama watakubali kujenga nitawaponya, lakini kama watakataa, sawa, mimi nitawamaliza. Wenye watabaki nitakubali, hao ndio wamebaki. Kitu ambacho sitaki kukupa hiyo hadithi sana kwa sababu naijua, lakini kitu hapa ambacho nataka uone ni kwamba Mungu akiwa mbinguni akaona mtu mmoja mwenye kumbe atambua kitu na asikie na atekeleze. Kubali ama ukatae, yule mzee venye Mungu alikuwa amemuona ni hivyo alikuwa. Aliposikia sauti ya Mungu hakuidharau. Na akaambia watu kadhaa, akawaambia tafadhali tujenge safina, Mungu amesema kutanyesha mvua na itamaliza watu. Yeye akaamini kabisa, na lile jambo likakaa miaka, lilikaa miaka. Wewe mwenye hujaijua lilikaa miaka. Watu wengine walianza, wengine wakachoka katikati, kama vile wewe unachokaga tu. Unapata umeanza vizuri, umeanza vizuri, lakini nafika mahali umeboeka na Mungu. Tumekunenea mambo mazuri kwa maisha yako, lakini unakaa mahali unaboeka, unasahau zile vitu mzuri zenye tumaini kukunenea kwa masikio yako, umeanza kuzidharau na kuona ni kama hazitaitimika. Ukasahau maandiko ndio imesema vizuri, kile tutakachonena kwa mdomo wetu kitatendeka, kwa sababu Mungu aliumba mbingu na dunia kwa mfano wake, na akasema nikaumba mwanadamu kwa mfano wangu. Kwa mfano wake nakwambia vizuri sana, inamaanisha kwamba venye Mungu alikuwa anafanya kwamba anaumba vitu kwa maneno, hivyo ndivyo mwanadamu wako. Na ndio unasikia ukibariki mtu anabarikiwa, ukimlaani analaaniwa. Chenye umenena inatendeka. Kwa sababu kama alisema kuwe dunia ikawa, kuwe ng'ombe na nini na kila kitu, miti na kila kitu zikamea. Hivyo hivyo ndio uko na uwezo. Ukisema leo, kuanzia leo nimejitangaza mimi ni milionea na sitatoka hii dunia kabla umilioni itaingia kwa maisha yangu na watoto wangu, hiyo itatendeka kwa sababu umeshainena. Ukiamini tu na ukae kuwa kwa Mungu na ukae ukiwa unamwamini Mungu, kile ulichosema ndicho kita happen. Mimi naona mpaka watu wa dunia kabisa, mtu anajisemea mimi nitakufa, mimi naona siwezi kaa zaidi ya hii, sikai tena, haki na anaenda. Hiyo ni kumaanisha hata si ati inafanyika kwa sababu umeokoka, inafanyika kwa sababu ulisema na ukaamini hivyo venye ulisema. Kuna mtu anasema ah, mimi sioni nikikaa, mimi sioni nikienda sana, mimi naona nikikufa very soon, na anakufa. Na ni mtu wa dunia tu. Hiyo ni kumaanisha chenye mtu anasema either uko aina gani, ujue kitakuhapenia. Ukitabiria maisha yako na ukikubali pia kusikia maneno mazuri kama yenye inatoka sasa kwa maandiko ya Mungu, ikunenee kitu, sema amen, naambia Mungu, hilo ni neno ambalo limenenwa na neno lako, nimelipokea na ni langu katika jina la Yesu Kristo. Hilo lita happen kwa maisha yako, hautaondoka hii dunia kabla hujalipata. Watu watakuangalia hivyo wanaona ni wa kawaida, kumbe kuna neno uliwahi chukua. Ulimwengu wako wa kiroho haikuoni venye uko, haisomi venye uko, inasoma ukiwa mtu mwingine tofauti. Hapo ndipo unapata tunakwambia, unaweza pata unalea hata mtoto na kumbe ni mfalme unalea. Unaweza pata ni president wa kesho unalea, lakini unaona tu ni katoto kwa kawaida. Kwa sababu pengine kuna kitu ulinena. Kumbe wakati tu ulinena tu hivi, ama ulinena na ukakiamini ukakipokea, kumbe kutoka hiyo siku Mungu akasema chenye nitabariki ni mtoto wako, kwa sababu wewe nakupenda, umenifanyia kazi nzuri sana. Mtoto wako anaanza kumwelekeza kwa maisha ambayo si ya kawaida. Hiyo ni kumaanisha katoto kenye unalea unapata sio katoto ka kawaida, kumbe unalea mfalme. Unapata kumbe biashara na shughuli zenye unafanya kumbe sasa sio za kawaida, kumbe Mungu anakuelekeza kwa jambo lenye utalifanya ukuwe mtu mwingine wa ajabu sana duniani kupitia jambo lenye unalifanya. Mimi nilishangaa sana Amerika, President wa Amerika Obama alipotembea Kenya, akatambua msichana mdogo. Mimi mpaka nilishangaa, mdogo sana. Akamuita entrepreneur, sijui alikuwa anafanya shughuli gani. Kumbe yeye Obama akiwa kule ng'ambo alikuwa anafuatilia hiyo story ya huyo msichana na hapa Kenya, mdogo sana. Na wakati alikuja hapa akamdisplay kwa watu akasema, simkue kama huyu msichana anafanya mambo zake tofauti tofauti na ni mambo mzuri sana zenye zinaweza fanya ulimwengu ubadilike. Na akamtambulisha na akatokelezea yeye hapa katika mkutano mkubwa sana. Hata msichana alishangaa. Akainuliwa tu hivyo. Hiyo inaonyesha nini? Mungu anaweza, jambo lenye unaona ni kama ni ndogo sana kwa Mungu ni kubwa sana. Kama unaamini jambo na unalinena na unaambia Jehova hilo ni langu. Kama mimi niliwahi amini nakwambia niliwahi amini. Kama Jehova mimi sio mtu wa kawaida. Nibadilishie maisha. Ninajua mimi siku moja nafaa nikuwe mtu wa maana sana. Na amenibadilishia sasa hivi tunaongea na wewe. Siwezi sikia aibu. Siwezi maandiko ya last Sunday ilituambia tusiwahi ogopa wakati tunapolinga na neno la Mungu ama matendo mazuri ambayo Mungu ametutendea nayo. Tusiogope kusema, usikose kushuhudia. Kama Mungu amekutoa level hii karani akakupeleka level nyingine, wacha kuogopa kusema. Wacha hata kama watasema ni maringo, si maringo ilitupea ruhusa.
Unakumbuka sana tulihubiri mahubiri gani? Na ilikuwa kwa neno kwamba tusiwahi ogopa kulinga na lile jambo ambalo ni la kumsifu Mungu. Kama tutanena, kama nitasema siku hizi naendesha gari ya kifahari sana na ni Mungu alinipea, ni uwezo wa Mungu, mimi sikuwa na uwezo. Ni vizuri sana Mungu akiwa mbinguni anafurahia sana hiyo malingo, kwamba umelinga na ukamconnect katika hiyo maneno. Bora usiseme na urudi usahau kutaja Mungu kwamba ni Mungu alikuwezesha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwani tumestuka? Hiyo malingo imekuwa sana. Ama ni kuingia imeingia zaidi? Imeingia sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi sitaki kupitisha hapo. Nataka tu niambie Mungu awakumbuke. Mungu atengeneze moyo zenu. Kama mwimbaji venye alisema, mwimbaji huyo anapoimba ananifurahisha sana. Ati niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kuvunjika mbele zako. Huo ni moyo ambao haushiki mambo kiurahisi. Mambo ya Mungu una take serious, sio kubeba kiurahisi urahisi. Huo ndio moyo ambao nataka tuombe Mungu atupee, ili Mungu akiwa mbinguni atutambue. Kama alitambua Nuhu akajua ni mtu mwenye atamtumikia na atafanya venye amemwambia, haijalishi miaka ngapi ilisha. Hata wewe Mungu anaweza kukutambua akiwa mbinguni, hata kama tuko watu bilioni 7 saa hizi, sijui tunaelekea nane duniani, anaweza kukuangalia na akutambue, ajue huyu mtu sio wa kawaida, huyu mtu naweza kumtumia na nitumie generation yake yote, kwa sababu ya moyo wake sio moyo wa kubadilika. Aliponiambia nimpe kitu fulani, ilipofika hiyo wakati nikaombea, hakuangalia shida zake azisahau, alimake sure alitimiza. Alienda kanisani, watu wakashindwa kwani amepagawa, akajitolea kila kitu ambacho alikuwa amesema. Ndio nawaambia kama mwachaka kustuka. Ukiona siku moja nimekuja hapa nimejitolea kama 100,000 ama 200,000 niwekelee kwa madhabahu, wacha kuniona sana, wacha kuniona ni kama mimi ni mtu najua kutoa sana. Hapana, pengine ni ahadi tuliambiana na Mungu na nikutimiza na timiza. Si ati ni juu niko na mingi, si ati ni juu ati kwamba mimi najua kujitolea sana, lakini kuna ahadi tuliambiana na Mungu na ndiposa imefanya nimewekelea. Kwa hivyo hapana jidharau. Wewe si nini umeamilia Mungu na hujaipea. Kuna mtu utapata tu hata elfu, aliambia tu Mungu 10,000 nitakutolea tatu, na ibada inamshinda. Na unajua Mungu anasema kama hauaminiki kwa zile ndogo, hata kwa mingi hauwezi aminika. Kwa hivyo hebu jifunze kuwa mwaminifu kwa zile kidogo, ili utakapopewa Mungu, Mungu atakuwa sure. Huyu kama alitoa 30% yenye alisema kwamba ataitoa kwa 10,000 na alitoa hata milioni, niko sure kama amesema atatoa 300 atatoa. Na utapata Mungu akijua utatoa, utapata hata amekupea zaidi, kwa sababu ninakwambia anaheshimu neno lake kuliko jina lake. Ataangalia aseme nilisema hata inaweza tiririka. Aseme sasa sitampea exactly, nitampa zaidi ili aweze kufanya mambo mengi zaidi kwa maisha yake. Arudi aongoje, aone chenye umefanya. Sometimes sijui watu wanadhania Mungu amesahau. Mungu hasahau. Kama kompyuta haiwezi sahau. Kama umewekwa mahali kama vile nimekuambia, wewe unatarajia Mungu asahau chenye mliambiana na yeye? Ati kwa sababu umekaa miaka, umedhania ati kwa sababu hiyo ombi imetimizwa baada ya miaka 2 ama miaka 3, sasa unadhania Mungu alisahau chenye mliambiana na yeye. Bora imefika, amekufikishia. Na kama sio hiyo ombi pengine hangewahi kukutimizia, hangewahi kukufanyia jambo kubwa kama hiyo. Lakini kwa sababu ulimuomba na ukamwamini na yeye akakuamini kwamba utatenda chenye ulisema. Ndio hiyo sasa. Bwana asifiwe. Wacha tuwe waaminifu kwa Mungu, wacha tuwe watu wa kuogopa Mungu. By the way, inafanya kama neno tuseme tuwe watu wa kuogopa Mungu. Ukiogopa Mungu hawezi kurukaruka. Hawezi kujaribu kupenya, kuhepa hepa, mkiambiana kitu ndio unaanza kuhepa hepa. Anakutoa kwa shida kubwa alafu bado unahepa hepa. Unamsahau. Wacha tuweke Mungu mbele. Bwana asifiwe. Mimi sitapitisha hapo. Mungu awabariki sana, Mungu awainue na Mungu awape moyo mzuri wa kuconnect naye zaidi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nitaomba tu hiyo kwa sababu ninajua nikipata watu wawili watatu wenye wako na moyo kama huo, tutajua kuna kitu tutaona tu hapa kwa kanisa. Tutaona tu watu wakiinuliwa. Kama mmeshuhudia wengine wakiinuliwa hapa, hata nyinyi hakutakosa mmoja, wawili, watatu wenye watainuliwa. Bwana asifiwe. Na ukumbuke kitu moja, wakuinuliwa wanakuwa wachache sana, kwa sababu sio wengi wataamini, sio wengi watatekeleza venye Mungu anatakanga. Kwa hivyo usiulize kwa nini upate ni wachache ndio wanainuliwa, kwa sababu pia vile vile ni wachache sana ambao wanamtendea Mungu kile kitu ambacho anataka. Ni wachache sana wako na moyo kama wenye nimesikia nikiwaambia tuombe Mungu atupe. Ni wachache sana Mungu atawaambia, wataambia Mungu nifanyie hivi, nitakufanyia hivi, watekeleze. Utapata wengi ni wenye hawafanyi hivyo, hawatekelezi. Kwa hivyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo inafanya pia unapata ile impact pia ya kubarikiwa pia iko chini. Kama tu kwenye barabara ya mbinguni ni nyembamba, hivyo hivyo hata kwa baraka ni nyembamba. Kwa sababu ni wachache sana ambao watasema mimi sasa ninakaa na maisha ya kuamini Mungu. Mimi sitaki kujua nini ama nini. Mimi sitataka kujua kama uchumi ni mbaya. Chenye nimesema nitakuwa nikitolea Mungu ama nitafanyia Mungu kazi aina hii, nita make sure nimemtolea kwa sababu ninajua maisha yangu Chochote ninachohitaji kwa hii maisha, hata kama ni maisha ya kifahari namna gani, Mungu ndiye atasababisha nifike, lakini sio kwa nguvu zangu. Bwana asifiwe. Ukifanya hivyo, Mungu atakupenda sana, atazidi kukuinua. Kwa hivyo nimeshukuru sana, Mungu awabariki na Mungu awainue. Tuinuke juu kwa miguu yetu ili tumsifu Mungu, na baada ya hapo nirejeshe microphone kwa Brother Joshua aendeleshe ibada hii ingine ya mwisho. Thank you very much. Tuinuke.